Wakati unapanga kwamba leo nitaomba, lakini unajikuta umeshindwa kuomba. Kuna wakati Roho wa Mungu anakuamsha usiku, amka uombe, unajikuta unakosa maneno ya kuomba, huna ujasiri tena, huna nguvu ya kuomba hata nusu saa. Unajikuta maneno yamekukauka, huna cha kuombea. Ijapokuwa katika hali ya kawaida ukijitizama unajigundua uko kwenye uhitaji mkubwa. Kuna mambo mengi yanahitaji maombi, kuna vitu vingi vimefungwa kwako, unaona hakuna mpenyo, lakini nguvu ya kuomba haipo tena ndani yako. Huwezi tena kusimama kama mwanzo, huwezi hata kusoma neno kama mwanzo, huwezi kuomba tena kama mwanzo. Unajikuta umekuwa baridi, ijapokuwa ndani ya moyo wako unatamani kuomba. Unasikia kabisa kwamba leo nitaomba, unasikia kabisa msukumo wa ndani, lakini kwenye utendaji kazi unakuta haiwezekani. Huwezi tena kuomba. Unasikiliza vipindi vya kiroho, unaangalia wahubiri, unasikiliza uimbaji, lakini nguvu ya kujisimamia mwenyewe kuomba huna. Huwezi kuomba tena, huwezi tena kusimama mwenyewe kwenye zamu yako, huwezi tena kuomba. Kitabu cha Warumi ile sura ya 7 mstari wa 19. Kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 19. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nitendaye, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu. Ni nani atakayeweza kukuokoa kwenye shida hiyo? Ni nani atakayeweza kukutoa kwenye msalaba huo? Tunaona Mtume Paulo anasema kwamba kuna mambo ambayo unatamani uyatende, lakini unajikuta huwezi kuyatenda. Kuna vitu unasikia msukumo kabisa kwamba nitafanya, nitaamka, nitaomba, nitasoma neno, unakuta umeshindwa kabisa, huwezi kabisa. Kuna wakati unaweka nadhiri kwamba nitafanya hivi kwa ajili ya Mungu. Kuna wakati unauambia moyo wako nitafanya hivi, nitamtumikia Mungu kwa namna hii. Katika hali ya kawaida unajigundua huwezi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu shetani anajua malango yako ya kuinuliwa na kufanyikiwa yako katika yale ambayo ni mapenzi ya Mungu na kufanya kazi ya Mungu. Unapomtumikia Mungu kwa namna yoyote ile, unapoomba kwa namna yoyote ile, unapopata nguvu za kuomba, kuna watu wengi utawafungua. Kuna watu wengi wanafunguliwa. Wewe ni daraja, nyuma yako kuna wengi wanahitaji kuinuliwa kwa maombi yako. Mambo mengi yamefungwa kwa sababu adui amefunga nguvu zako za kuomba. Anajua kwamba ukiweza kuomba utapata unachokitaka. Anajua kwamba ukisimama vizuri kwenye nafasi yako kwa kuomba, kwa kusoma neno, utainuka kiroho. Ukiinuka kiroho utaona. Kuna watu mna macho ya kiroho. Wengine Mungu alikuwa anawatumia, ukiota ndoto inatokea. Wengine Mungu alikuwa anawatumia, unaweza ukaingia kwenye maombi, Mungu akakufunulia, akakuonyesha. Lakini sasa imekuwa haiwezekani. Adui ameingiza dhambi ndani yako. Adui ameingiza dhambi ili iweze kufunga mlango wa kiroho wa wewe kuhudumiwa na Mungu. Chukua nafasi hii kumrudia tena Mungu kwa kutafuta uso wake. Kuna wakati mwingine inabidi utafute uso wa Mungu. Kuna wakati mwingine inabidi utafute uso wa Mungu. Mwambie Mungu, nimekuja, nahitaji kukuona, nahitaji kuutafuta uso wako. Kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 21. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu yote. Kwa kuna namna ambayo inabidi utafute uso wa Bwana. Inabidi umtafute Mungu yuko wapi? Tafuta uso wa Bwana, tafuta uso wa Bwana kwa gharama yoyote ile. Mtafute Mungu. Mungu akikupa nguvu za kuomba, ukisimama wewe, kuna mambo yataenda sana. Kuna mambo yataenda sana. Nakwambia kuna vitu vimenyamaza, unalalamika, unatumia nguvu kubwa, ni kwa sababu mpenyo wa kimaombi umenyamaza. Mpenyo wako wa kimaombi ukifunguka, mafuta yako ya kiroho yakifunguka, mambo yataenda kwa wepesi kuliko unavyotumia nguvu sasa. Kuna vitu vitaenda kwa namna njema ambayo utashangaa mwenyewe. Hautatafuta kwa ugumu huo, hautahangaika kwa nguvu hizo, utahangaika kidogo na utaona matokeo kwa jina la Yesu Kristo. Tafuta uso wa Mungu. Mtafute Mungu. Mtafute Mungu, mtu wa Mungu unanisikia? Mtafute Mungu tu, mtafute Mungu tu. Tafuta nguvu zake, tafuta ufalme wake, tafuta mapenzi yake. Utaona Mungu akikuinua.
Utaona Mungu akikurejeshea mambo yaliyoliwa. Kuna mambo yako mengi yameliwa, na mwingine hayo sio maisha yako. Hata ukijitafakari unaona sio mimi, unajigundua no, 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 sio mimi. Nafsi yako imefungwa. Tafuta uso wa Mungu. Kuna password zikifunguka utaona neema. Kuna password zikifunguka hautachelewa tena kwenye jambo hilo, utaona mpenyo na wepesi kwa jina la Yesu. Ni kwa nini unacheleweshwa? Ni kwa nini umenasa hapo, umebaki hapo? Ni kwa sababu kuna mambo ambayo ya wewe binafsi na Mungu yamenyamaza. Mungu anataka privacy na wewe. Mungu anataka ubinafsi kati ya wewe na yeye. Mpe muda Mungu. Mpe muda, mpe muda. Mwambie Mungu, sasa nimetenga muda huu, nahitaji kusema na wewe. Mungu, nimetenga muda huu, nataka nikusikilize. Mungu, nimetenga muda huu, nataka nisikie maombi tu, nataka nisikie vipindi vya neno tu, nataka nisome neno. Wakati mwingine ukijitafakari, mara ya mwisho kusoma Biblia ni lini? Unaweza ukajigundua kwamba unasoma lakini sio kutoka ndani, kwamba kuna ule msukumo. Unaweza ukasoma tu kama ni watu wengine wanavyosoma, kama wengine wanavyosoma watu wa dini. Lakini wewe ambaye umepata neema ya wokovu, neema ya kumjua Mungu, usisome kama watu wa dini. Neno tunalisoma, tunalitafakari. Neno tunalisoma linaingia ndani, linaanza kutengeneza mambo, linaanza kukarabati mambo. Nami namuomba Mungu kwa jina la Yesu Kristo au karabati utu wako wa ndani, akarabati kiroho chako, akarabati nguvu zako, akarabati maisha yako ya kiroho. Wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka kiroho, sio wa kawaida. Hata kama unapita katikati ya vita, hata kama kuna mambo yamekuwa yaendi, lakini kiroho una nguvu kubwa. Mungu amewekeza vitu ndani yako. Mungu amewekeza neema ndani yako. Nami naachilia mafuta ya kimbingu yashuke juu yako, yashuke juu yako sasa, yashuke juu yako sasa. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 21, basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu. Kata paradia. Naomba Bwana katika jina la Yesu Kristo, wewe unayetutia mafuta, wewe uliyemtia mafuta Yesu Kristo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38, ya kwamba Mungu mwenyewe alimtia mafuta Yesu Kristo ili kumfanya awe wakfu, aweze kutukomboa. Nami naachilia mafuta ya kiroho yashuke juu yako katika nguvu za kiroho, ukaweze kurejeshewa tena nguvu zako za kimaombi, ukarejeshewa tena wepesi wa kuomba, mpenyo wa kuomba. Kila dhambi iliyosimama kwako, damu ya Yesu ikutakase, damu ya Yesu ikurehemu, damu ya Yesu ikuoshe kabisa katika jina kuu la Yesu Kristo. Mafuta ya Roho wa Bwana yamiminike ndani yako, mafuta ya Kristo yamiminike ndani yako. Pokea mafuta sasa, pokea mafuta sasa, miminiwa mafuta kwa jina la Yesu. Pokea mafuta kwa jina la Yesu. Pokea mafuta ya maombi, pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu ya maombi. Ile taa yako iliyoishiwa mafuta, pokea mafuta mapya, pokea mafuta mapya, pokea mafuta mapya. Ile taa yako iliyoishiwa mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta. Rakatabayando. Utasikia kunena kwa lugha, utasikia kuomba kunarejea, utasikia wepesi wako unarejea, utasikia nguvu zako zinarejea. Ukiweza kuomba utapokea, ukiweza kuomba utafaidika, ukiweza kuomba utaonyeshwa. Kuna mambo utaenda kuyaona kwa njia ya ndoto, kuna mambo yamekuwa magumu kwako. Baada ya kupokea nguvu hii, utasikia kuomba sasa, utasikia kuweza kuomba, utasikia urejesho, utasikia nguvu mpya inashuka ndani yako. Hata kama umeumizwa, hata kama umekatiwa tamaa, hata kama umesalitiwa, hata kama kuna maumivu yako ndani yako, achilia maumivu hayo sasa. Achia Roho Mtakatifu aingie, acha Roho Mtakatifu aingie. Pokea, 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 pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya. Rejeshewa, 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 rejeshewa. Naona waombaji wakiinuliwa, naona kuna mtu na nguvu ya kuomba ilikuwa imeshuka. Pokea ujazo mpya, pokea mafuta mapya, pokea kibali kipya, nguvu inaingia ndani yako. Biblia inasema chuma unoa chuma, nami nimesimama kama chuma, na noa nguvu zako za kiroho, na noa nguvu zako za kiroho. Usiangukie hapo, usifie hapo, inuka tena, safari inaendelea. Inuka tena, inuka tena, inuka tena, inuka tena, omba tena, omba tena, funga tena, pokea nguvu za kufunga, pokea nguvu za kuomba. Roho wa Bwana atiririke ndani yako, akujae kwa upya kama ahadi ya Matendo ya Mitume sura ya 2. Roho wa Bwana ashuke kama siku ya Pentekoste.
Shukiwa na hiyo nguvu, ule upepo unaovuma uvume hapo hapo ulipo, uvume hapo hapo ulipo, uvume hapo hapo ulipo. Pokea, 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 pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu. Kipawa kipya, kipawa cha Roho Bwana kiwe ndani yako, nguvu ya urejesho iwe ndani yako, uamsho mpya uwe ndani yako. Reketeperedia mashakata baba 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 rikasataramayando rapakataradia. Pokea, pokea mtu wa Mungu, iko nguvu inatembea, iko nguvu inatembea. Rakasayando, pokea, pokea, tembelewa, tembelewa na hiyo nguvu kama siku ya Pentekoste. Tembelewa hiyo nguvu, tembelewa, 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 tembelewa kama Bwana alivyomtembelea Ibrahimu, tembelewa na wewe kama Bwana alivyomtembelea Elizabeth, tembelewa na wewe. Pokea hiyo nguvu, pokea ongezeko, pokea mafuta mapya, pokea neema katika jina la Yesu. Naona uwepo wa Bwana uko juu yako, naona nguvu za Bwana, naona ulinzi wa Bwana umeambatana na wewe kimaombi. Endelea kuomba sawa na nguvu ya Bwana iliyo ndani yako. Endelea kuomba, endelea kuomba. Nami naamsha, nachochea, nachochea, nachochea hiyo karama, nachochea hiyo nguvu yako, nachochea nguvu ya kiroho ichochewe kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Rasa kayando raba yatekeredia. Asante Bwana Yesu kwa neema hii. Asante kwa upendo wako Bwana. Tunasikia uamsho, tunasikia kibali, tunasikia nguvu mpya, tunasikia Bwana kutembelewa, tunasikia Bwana kuomba. Endelea kuomba sawa na nguvu iliyoshuka ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa kutoka hapa Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Ninaamini kwamba Mungu ni mwema na yuko anafanya kitu katika maisha yako. Endelea kujiconnect na maombi, utaona mkono wa Bwana. Endelea kujiconnect tu, endelea kujiconnect tu, utaona nguvu ya Bwana. Ninaamini kwamba ukisimama kwenye nafasi yako kimaombi, yako mambo mengi yataenda kutokea. Maombi ni dawa. Mungu akubariki. YouTube channel ni Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au Maombi ni Dawa. Usisahau kusubscribe uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Lakini pia kwa njia ya TikTok unaweza kaandika Pastor Godwin Ndelwa. Usiache kunifollow ukiwa umebarikiwa. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.